Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So swali nzuri hapa ati hey, niko na swali. For instance, nimeapply green card na bado niko shule sijamaliza na nimechaguliwa, naweza postpone kwenda US ama lazima tu niende? So hii ni swali nzuri sana. So kuna kitu moja watu hawaelewangi, ni kama wale wananiulizaga ati nikishinda green card na ninataka kwenda kazi Gulf, bado niende Gulf ama nisiende? So mi nitakwambia kitu moja, hata ukiangalia result zako za green card uone umechaguliwa, wewe utaendelea tu na shule kawaida, wewe utaendelea na idea yako ya kwenda Gulf kawaida. Hiyo hakuna kitu inasimamisha kushinda green card, hakuna kitu inasimamisha wewe kuendelea na maisha yako. Kwa hivyo kama ulikuwa uende abroad, endelea. Kama ulikuwa shule university, wewe endelea na university yako, because kushinda green card ni jambo moja, kuitwa interview ni jambo la pili, na kwenda kupita hiyo interview kufly out ni jambo lingine la tatu, si unaona? So kama huyu mwenzangu ananiambia kama ako shule, sijui sasa ako mwaka gani. Ningejua ako university mwaka gani ingenisaidia sana, because niliwaambia the fastest person anaweza relocate America after kushinda green card. Green card matokeo ni May. The fastest interview zinaanza October. Green card ni May, 6 months after that, ama hata sio 6, 5 months after that interview zinaanza. So unaona huyu msee kama tuseme atapata case namba ya chini, na tuseme hata kama tuseme ako kama third year university, by October akiitwa interview ama November hata kwa amemaliza shule. Okay, let's say huyu msee ako na case namba ya juu kama 50,000, 40,000, akuje aitwe interview the following year ambayo ni September fiscal year ama August, tuseme July, August, September hapo ikienda kufungwa, unaona atakuwa amemaliza shule, yeah. So kukwambia ati ukichaguliwa, so kukuadvise vizuri ingekuwa poa. Unaona kama msee mwenye ako miaka ya mwisho ya kumalizia university, ukichaguliwa green card na tuseme hauna case namba ya chini kabisa, you can still have time kumaliza university, because nimekwambia results zikitoka May, nini, mtu wa mwisho kwenda US kama kwenda interview atakuja huku US the following year mwezi wa September. Watu wale mnaanza university, ole wenu, because mkishinda green card alafu muitwe interview, so ukipita interview unapewa 6 month ku fly out. Marekani haitakusikiza ati kwanza, oh, niko second year, nimalize nini? Nimalize university alafu sasa niende. Hakuna kitu kama hiyo. Ukienda tu ushike visa hivi unapewa 6 months. 6 months ikiisha, story yako imeisha na ndoto yako ya America imeisha. But this is my two thoughts. Hii ni akili mbili zenye mimi niko nazo. Mimi sijui mbona ati uanze kushindania hapo, una struggle story na kumaliza shule. Ni unamaliza shule whereas umeahidiwa kuajiriwa na nani? This more than a school, by the way. Kukuja America is more than a school. Hata kama utakuja America ufanye kazi ya warehouse. Niliwauliza, okay, I don't want to discourage some people. Mimi pale Kenya nimeona watu wengi wamemaliza university wanakosa kazi. Ama mtu anamaliza university unaanziwa kazi ya 30,000. I'm not discouraging anybody. Unaanziwa kazi ya 30,000 ama 40,000 wakati umetumia hundreds of thousands kusoma university na time yako. Ukikuja America hata kama ni kazi ya warehouse, uko guarantee unaweza save kutoka 150,000 plus. Hiyo tu ni the bare minimum, ni kusema the bare minimum. So bona ati umalize shule pale course ambayo hata huko guarantee kupata kazi. Whereas mimi ngoja nikwambie, mimi nikishinda green card, wewe ukishinda green card na tuseme uko huko first year, second year, mimi nitakuwa advisor chana borake umepata visa, usiache masomo kabla. Unajua niliwaambia usiuze vitu zako kabla hujapata visa, usiache masomo kabla hujapata visa. But ukiacha visa na sasa you are torn between kuacha shule na kukuja America, mimi nitakwambia achanisha hiyo masomo, iweke kando. Wewe kuja America, hustle like no one's business. By the way, hata ukitaka unaweza kuja kuendeleza masomo yako hapa, unaweza jaribu kitu kingine tunaitaga evaluation. Unajaribu ku evaluate your transcripts za hiyo shule uone kama unaweza endeleza masomo hapa colleges, community colleges, na kama itashindikana you can start afresh or you can go to any other career you want. So hapa America it's a lot of opportunity. Yeah, so that's my advice, brother. We shule ukipata visa, kama hautakuwa umemaliza, we achana nayo, kuja hapa America, make money, go to school, continue with the same career ama choose another career. Kwa wale ambao mnaniuliza, tuseme ulicheza green card na saizi ukarelocate abroad, ama hata ukishinda green card maybe utahitaji kurelocate abroad so that upate pesa ya nini, pesa ya kuprocess your your documents and everything, haina shida. Hata kama utaangalia mail zote na uone you have been selected, hiyo isikufanya ati usiende abroad. Wewe enda Gulf, fanya kazi yako, fanya kazi yako Gulf. Ukiitwa interview sasa wewe ndio utapanga vile utarudi Kenya. Pia pale kwa DS260 nakuulizaga interview location iwapo utaona maybe kama wewe ni mtu single, kama uko na dependents, wewe itabidi umeenda Kenya because it's either ulipia au dependents wako wakuja mfanye interview pamoja Gulf, ama wewe mwenyewe ufly out, ufly back to Kenya ukafanya interview, si unaona? So kama utataka kwenda Gulf, wewe enda Gulf, especially kama unajua case number yako sio ya chini sana. Wewe ndio kama wewe ni mtu single na umeshinda green card na unataka kufanya interview kama Qatar, tuseme mfano, kwa DS260 ndio utajaza interview location unataka iwe Qatar, kama unajua by that time utakuwa unapata interview itakuwa Qatar. Ama kama hautaki kurisk, wewe acha interview location yako ikuwe Kenya hiyo time. Kama bado utakuwa Gulf, wewe ukipata 2NL, ile barua tunasema second notification letter ya interview, wewe utapaga venye utafly back to Kenya ufanye interview yako na mambo yako iendelee. So kushinda green card kusifanya ati msimamishe maisha yenu. Kama ulikuwa unapanga kuoa, we oa, but now the big problem is ukioa after umeshinda green card, you cannot add your spouse in the DS260 because that gonna lead to visa denial. So the only thing you can take care of is that. Hii mambo mengine endeleeni nayo, tafuta kazi mpya, enda ng'ambo, fanya nini. But kama ulikuwa unapanga kuoa pia unaweza oa, but don't dare put that your spouse in DS260. Najua kuna wale watakuja hapo waseme oh nini. Okay, si kusema ni 100% utanyimwa visa. Sikia this. Si kusema ati ukiadd your spouse after DS260 or 100% utanyimwa visa, but 85% utanyimwa visa. So chances ya watu wengi walioa hata kama ndoa ilikuwa genuine but wakakuja kuoa after wamechaguliwa. Unajua ngoja nikwambie, walinyimwa visa because ilionekana kama ni fraud. Hata kama ulikuwa na proof zipi, ulikuwa unauliza mbona hujaoa huyu mtu kabla, si unaona? But kuzaa mtoto niliwaambia, ukijaliwa ama ubarikiwe na mtoto after umeapply green card, mtoto is the only person you can add to your application. But kama unajua kuna mtu alikuwa na exist before application, huyo usimuadd. Kama utaenda upate mtu a spouse after application, huyo ukitaka kumuadd, it's at your own risk. Ukienda unyimwe visa, that's upon you. Mimi si yuko hapo na mtu mwingine hayuko hapo, si unaona? So God bless you, God be with you. Result on me. I wish you success. Bye bye. YouTube najiita Prince Jack Kenya YouTube. Go and subscribe for me. Thank you.